إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: إن الشرك لظلم عظيم. عباد الله، tulianza kuzungumza katika Ijumaa iliyopita kuwa ibada inayotukabili mbele yetu ni ibada tukufu ya kuhiji katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mambo ambayo ni muhimu au siwa anayetaka kwenda kufanya ibada tukufu ya haji. Jambo la kwanza kabisa ni kujisafisha Muislamu na kujiweka mbali kutokamana na dhambi ambayo ni sababu ya kuharibu amali yake kama ile. Na huu ni wasia kwa wanaofanya ibada ya haji, kadhalika Waislamu wote katika kila ibada wanaoifanya wajiweke mbali na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe shirki kama ile ni kubwa au ni ndogo. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الشرك لظلم عظيم. Hakuna dhulma zaidi anayoifanya mwanadamu juu ya nafsi yake kama kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma hii ajidhulumu nafsi yake, wala madhara yake hayamfikii Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatamfikia nafsi yake hapa duniani na kesho akhira. يقول الله تعالى: وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Kwa hivyo ukifanya dhambi ya shirk ni kuwa umejidhulumu nafsi yako, na hakuna dhulma kubwa zaidi katika dhulma wanazofanya wanadamu kama kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. الشرك هو الذنب الوحيد الذي لا يغفره الله سبحانه وتعالى لمن مات عليه. Shirki ni dhambi ya pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe anayekufa na dhambi kama hii. Qala Allah Ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehe dhambi ya kumshirikisha. Ikiwa mtu atakufa na dhambi ya shirk bila ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhambi hii haisamehe, bali anayefanya atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Yaqulu jalla wa ala: Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha pepo kwa mtu kama huyu, na ikiwa ni haramu kuingia peponi, makazi yake itakuwa ni katika moto wa Jahannam, na madhalimu washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajiepushe Muislamu anayetaka kufanya ibada ya hija kutokamana na dhambi ya shirk, na ikiwa ameingia katika uovu huo atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na asirudi tena, kwa sababu يقول الله سبحانه وتعالى لخير خلقه صلى الله عليه وسلم: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Maneno haya mazito ambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta, lau kama utanishirikisha wewe, na haiwezekani kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, lau kama utanishirikisha, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitaharibika na kuanguka, sikubali amali hata moja ikiwa utanishirikisha. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwemo katika wale waliokhasirika hapa duniani na kesho akhira. Ikiwa maneno haya ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa bina nahnu ibadallah, sisi tutakuwa wapi ibadallah? Na Muislamu atakikana aishi katika huu ulimwengu akiogopea nafsi yake kutokamana na shirk. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkar zake asubuhi na jioni amuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqr. Ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kufur. Leo utapata baadhi ya Waislamu wamejitakasa nafsi zao kuwa hawawezi kuingia katika dhambi kama hii. Nani aliyekwambia hivyo? Ikiwa kipenzi cha Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam yaqulu fi du'aihi wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe uniweke mbali kabisa kutokamana na kuabudu masanamu. Pamoja na kuwa Ibrahim ndiye aliyevunja masanamu kwa mikono yake, akatupwa ndani ya moto kwa ajili ya kuitetea tauhid, akafukuzwa na baba yake kwa ajili ya kumkataza shirk, wa huwa yakhafu ala nafsihi. Pamoja na hayo ajiogopea nafsi yake kutokana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman nahnu ibadallah, sisi ni nani ikiwa mitume wa Allah walijiogopea nafsi zao kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, dhambi ya shirki ni dhambi ovu. Hata ukafanya ibada utakazozifanya, sali, funga, toa zaka, nenda hija kila mwaka, ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hakubali hata amali moja katika ulizozifanya. Qala ta'ala, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Hawa ni mitume wazungumziwa maneno haya. Lau kama watanishirikisha amali zao zote zingeharibika, nisingelikubali hata amali moja. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kwa hivyo amali ya mushrik haikubaliwi. Na hapa kuna jambo muhimu sana ningependa tutanabahishane Waislamu, na mtakuja kuyaona haya. Leo Waislamu watakwenda kufanya ibada ya hija, kisha watapiga mapicha na kuanza kuyatuma kila mahali kuwaonyesha watu kuwa wafanya ibada ya haji.
Kisha mtu kama huyu ajitakasa nafsi yake kuwa hana riaa katika moyo wake. Ikiwa hii si riaa, basi sijui tafsiri ya riaa nyingine ni ipi. Watu wafanye ibada hawakumbakishia chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Sala watazipiga mapicha waanze kuzituma kwa watu. Mimi naswali katika Masjid al-Haram, naswali katika Masjid an-Nabawi. Kwa nini wafanye hivyo ikiwa si kujionyesha kwa watu? Ibada ya haji kuanzia aanze kutoka nyumbani, anapoivaa kwa mfano ihram, ataanza kujipiga picha kuanzia pale, akitumia watu na kuieneza. Kwa nini ikiwa si kujionyesha kwa watu? Hii ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku al-asghar ar-riya. Waislamu, tuchungeni ibada zetu. Nafsi ni dhaifu, nafsi zenyewe ni dhaifu, kisha juu yake wasipelekea katika mawatin na mawanja ambayo ni ya wazi kuonyesha waingia katika riaa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika wasia ambao wahusiwa wenye kufanya ibada ya haji, bali ni kwa Waislamu wote wasia kama huu, na zaidi ni wao kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya maasiya, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, ili wakienda kufanya ibada kama ile ni wasafi, wamejisafisha kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile utakavyovama katika maasiya, ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusamehe madhambi yako. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu ambao mmetupa mipaka juu nafsi zao kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wanadamu wasikukatisha tamaa, asije mtu akakwambia dhambi uliyoifanya Allah hawezi kukusamehe. La wallah, Allah subhanahu wa ta'ala aita na kusema: qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah husamehe madhambi yote, hata shirki na kufur. Maadamu uko hai ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusamehe madhambi uliyofanya. Innahu huwal ghafurur rahim. ويقول جل وعلا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Na hii ni nidaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amri. Hakuna anayetoka nje ya amri kama hii. Watubu ila Allah jamia, mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun. Na katika maasiya ambayo atakikana sana atubie Muislamu, haswa huyo anayekwenda kufanya ibada ya haji, ni kutubia kutokamana na maasi ya bid'a ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi kubwa kama hii ya uzushi. عن العرباض بن سارية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود وغيره، وحسنه العلامة مقبل الوادعي رحمه الله. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa tahadhari kwa umma wake wajichunge na kuzua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akahukumia bid'a kwa kusema wa kulla bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Kwa hivyo ni juu ya kila mtu wa bid'a leo arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha uzushi Muislamu, rudi katika dini iliyoteremshwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Yasikitisha leo upate watu waunda safari yao kwenda mpaka kufanya ibada ya haji au umra, kisha siku ya Arafa utapata baadhi ya watu katika mahema yao wakiimba dhikiri za kukohoa na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu tukufu kama zile, kwa bid'a na uzushi kama huu. Wengine hubeba ngoma haswa, wakaenda wakapiga na matari na kuzua bid'a ndani ya ibada tukufu ya haji. Ibada Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaja bid'a ukasirika. Jabir ibn Abdullah akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba ya Ijumaa, na hapa ndio utawaona baadhi ya watu wasema mbona khutba zatolewa na hasira? Naam, النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خطب اشتد غضبه, alikuwa akizungumza kwa hasira, wahmarra wajhuhu, na uso wake ukiwa mwekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake huinyanyua juu, wantafakhat audajuhu, mishipa ya shingo huvimba kwa kupiga kwa sauti ya juu kabisa, kaannahu mundhiru jaishin yaqulu sabbahakum wa masakum. Hasira yote kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Bid'a zilikuwa zikimkasirisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa hakukuwapo bid'a wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba hakuna hata mmoja aliyezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sikudanganyeni yoyote kuwa kuna sahaba aliyezua katika dini ya Allah. La wallah, masahaba walimuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini aliyokuja nayo. Ewe unayetaka kufanya ibada ya haji na wengineo tuliobakia, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutubie kutokamana na dhambi hili la uzushi katika dini ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.